Haleluya, haleluya. Basi nawakaribisha kila mmoja katika jina la Yesu. Masaa haya tukaweze kusikia jinsi Mungu anataka ndani ya maisha yetu, maana sisi ni viumbe vya Mungu na tunaishi kwa neno, kwa maana sisi ni wana wa Mungu na wana wa Mungu wanaishi katika haki. That's why the Bible say ya kwamba wenye haki wataishi kwa imani. Kwa hivyo sisi wana wa Mungu tunaishi kwa imani, na ndiposa siku ya leo nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Wacha tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza, tunakuinua Baba siku ya leo Mtakatifu, tunapoenda kulisoma neno lako na kulijua. Roho Mtakatifu tufundishe, fundisha huyo dada, fundisha huyo mzee, fundisha huyo kijana, fundisha ulimwengu katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Basi siku ya leo nataka kuzungumza kuhusu kisima cha Bethesda. Kisima cha Bethesda ambacho kiliandikwa katika John chapter 5. John chapter 5 ndio tunaona kuna kisima kilikuwa kinaitwa Bethesda, na hiki kisima kilikuwa kinaaminiwa na Waisraeli na watu wote ya kwamba mgonjwa yeyote akikuja katika kile kisima na atumbukizwa ndani, basi maji yanapotibuliwa then anapona. Hicho kisima watu walikuwa wanaamini. Ni kwa sababu gani? Mungu alikuwa anatuma malaika wake anatibua yale maji ya kisima cha Bethesda. That's why wagonjwa walikuwa wanapelekwa mahali pale. Alafu kama uko na ugonjwa wa ukoma, wewe ni mgonjwa wa asma, wewe ni mgonjwa magonjwa yote, ilikuwa malaika akikuja kutibua, yeyote atakayekuwa hapo ndani basi angepona. Na hapa tunaona in John chapter 5 ukisoma verse 3 and 4, the Bible says many people in Jesus' time believe that the water of the pool had healing. They believe, many people in time of Jesus believed that the water of the pool had healing. Of course, it had healing because God sent the angel. And when God sent the angel, every sick man or sick person who are found in that pool, then the Bible declare that were healed when the angel came to when the angel were come inside that water, and then when he rained in that water, or when he landed in that water, when he found a sick man or a sick anybody who is a sick, then that somebody be healed instantly. Alikuwa anapona instantly. Hiyo ni nyakati za Yesu Kristo, na hiyo ndio maana nimekuambia John chapter 5 verse 3 and 4, ukisoma mahali pale ya kwamba watu waliamini. Yaani watu waliamini, mimi nikienda kwa kile kisima, walikuwa wanaleta wagonjwa wao, walikuwa wanaleta everybody who is sick. Waliamini kile kisima, na kile kisima yenyewe malaika alipokuwa anashuka akitibua, basi Biblia inasema walikuwa wanapona. Sasa Yesu siku moja alikuta mgonjwa fulani amekuwa na ukoma 38 years. Na ndio maana siku moja Yesu akawakuta watu wamejaa mahali pale. Lakini kabla hatujafika mahali pale, kwa hii point ya verse 3 and 4 ninataka kukwambia kwamba watu waliweka imani kwa kile kisima. Hawakutambua Yesu Kristo, walikuwa wametambua kisima ambacho ni cha Bethesda. Kwa hivyo siku ya leo, hata mpaka siku ya leo, kuna watu hawajai amini Yesu alikuja hapa ulimwenguni na akakufa. Kuna watu wanaamini Yesu ni nabii, si mwana wa Mungu. Kuna watu wanaamini hivyo.
Yesu si Mungu. Na hiyo ndio unaona Yesu alikuja hapa duniani kama Waisraeli wanaamini, hawaamini ya kwamba Waisraeli huko Wayahudini kuna watu Wayahudi hawajawahi amini ya kwamba Yesu alikuja, bado hawajaamini Yesu alikuja hapa duniani na akarudi. Hao bado wanamngojanga Kristo. Hiyo ni imani tofauti. Lakini sasa kuna watu mpaka kizazi hiki bado wanaamini hivyo ya kwamba Yesu ni nabii, Yesu si mwana wa Mungu, Yesu si Mungu, Yesu tu alikuwa nabii. No, kuna watu namna hiyo. Lakini siku ya leo Yesu ameshakuja hapa duniani na akaenda. Yesu ameketi katika mkono wa kuume wa Baba. Sasa anangoja yule ambaye anaweza kuweka imani kwake, anaweza kumwamini ya kwamba alikuja hapa akazaliwa kama mwanadamu na akaweza kupaa juu, na sasa ameketi katika mkono wa kuume wa Baba. Anangoja sasa mwanadamu afanye uamuzi wake kama atamwamini ama hakose kuamini. That's why amepea mwanadamu hiyo choice. Kwa hivyo ni choice ya mwanadamu ya kumwamini Kristo ama amkane. Hapa tunaona huyu mgonjwa alikuwa ameamini, watu walikuwa wameamini kisima cha Bethesda. Hiyo ukisoma in John chapter 5 verse 3 and verse 4, walikuwa wameamini. Jesus knew that there is a man unable walk who had been lying by the pool for 38 years. Yesu alipokuwa akitembea akapitia pale katika kisima, alijua kuna mtu ambaye, ukisoma pale pale, alijua kuna mtu ambaye amekaa hapo 38 years hajawahi pona. That's why alimwendea. Si Yesu si huyo mtu alimwendea, Yesu alimwendea. Na alipomwendea basi alimuuliza tu swali, unataka kupona? Yeye alianza story. Yeye alianza story mingi, na Yesu hakutaka story, alitaka yes or no. Kwa hivyo it is your choice to say yes or no. Hata Biblia inatuambia kwamba maneno yetu yawe ndiyo la, lakini yeye alienda kwa storyteller. Akaanza, oh, sina mtu wa kunirusha, so sijui mimi nilitangulia saa 11, sijui saa ngapi asubuhi, sikuwa na mtu wa kuniweka mahali pale. Sasa Yesu hakutaka hiyo story. Yesu alitaka yes or no. And that's why today in this generation now Yesu anauliza tu. Pia kuna wagonjwa wa kiroho. Huyu alikuwa mgonjwa physical. Saa hii kuna wagonjwa spiritual, ambao wewe ambaye ni mgonjwa spiritual, ambaye haumjui Mungu, haujai kiri Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, haujai pokea wokovu. Maana ukipokea wokovu unakuingiza katika imani. Imani inakupeleka kwa kukiri. Kukiri inakupeleka unajazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuongoza, unabadilika, unakuwa mwana. Hiyo ndiyo kanuni za wokovu. Maana unapokea wokovu, unapopokea wokovu unaamini. Ukishaamini then unakiri. Ukishakiri then unabatizwa. Ukishabatizwa kwa maji mengi then Roho Mtakatifu anakujaza, unakuwa mwana. Sasa hauitwi tena mtu wa Mungu, unaitwa mwana wa Mungu. Ni kwa sababu watu wa Mungu hawataingia mbinguni. Hata mchawi ni mtu wa Mungu, hata mganga ni mtu wa Mungu, hata mlevi ni mtu wa Mungu. Ndio maana Yesu alisema in Matthew chapter 5 verse 45 ya kwamba yeye ni Mungu wa wote, ananyeshea wote mvua. Ni kwa sababu Mvua haichaguangi kwa wenye haki peke yake, inanyesha kwa mchawi, inanyesha kwa mganga, inanyesha kwa mlevi, wote. Kumaanisha ya kwamba yeye ni Mungu wa wote na ameachilia neema kwa kila mmoja yeyote atakayefanya uamuzi na kumwamini yeye peke yake. Kwa hivyo huyu mgonjwa Yesu alitaka tu yes or no. Mpaka leo hii Yesu bado anauliza tu hiyo swali, unataka kupona ama hautaki kupona? Yesu hataki story mingi, yes or no. Unataka wokovu ama hautaki wokovu? Je, unataka kuokoka ama hautaki kuokoka? Basi wewe ambaye hautaki kuokoka, labda unaabudu Maria mama wa Mungu, labda unaabudu Muhammad, labda unaabudu miungu mingine yenye Mungu alituambia in Exodus 20 verse 3, tusiabudu miungu mingine wala tusitengeneze chochote ambacho kinafanana na mbingu ama cha hapa chini, tusitengeneze na kukiabudu. Wewe uko mahali pale unasema ya kwamba Muhammad ndio Mungu wako, Maria mama wa Mungu ndio Mungu wako. Then let me tell you my brother, if you don't change that faith, heaven, you are not the material of heaven. Let me tell you the truth and the truth. Muhammad alikuwa mwanadamu na alikufa na akazikwa, hakufufuka. Lakini huyu Yesu ambaye wanasema ni nabii, basi yeye alikufa na siku ya tatu akafufuka. Muhammad hatukusoma mahali pengine ati Muhammad aligongwa mawe, alisulubishwa msalabani kwa ajili ya ni Yesu Kristo ndiye alisulubishwa kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya Wayahudi, kwa ajili ya Waisraeli, kwa ajili ya makabila zote. Hatuoni mtu mwingine, hatuoni Maria mama amesulubishwa mahali msalabani. Oh, watu ambao wanasema Maria mama wa Mungu tuombee sisi wakosefu. My brother, my sister, I am James, I am your brother. I'm telling you, if you continue saying and believing and worshiping Maria mama wa Mungu, then you are not the material of heaven. You are the material of hell, because that is a sin before God. And the sin that God hates, it is to worship idols. And there you are saying Muhammad. You are there saying Maria mama wa Mungu. You are my brother. Ninakufungua tu macho ni kwa sababu isije siku Yesu utakapofika kwa Yesu Kristo anapokuhukumu useme sikuhubiriwa. Utakumbushwa siku moja kuna mwinjilisti ambaye ni James alikuambia maneno haya, ukusikiliza. Na ndio maana labda huambiwanga na pasta wako, lakini siku ya leo kuna watu wanaabudu pasta wao, kuna watu wanaabudu aposo wao, kuna watu wameweka imani kwa archbishop wao. Kila saa ukienda kwa kanisa za kiroho, oh, bishop wetu, nabii wetu, nabii wetu, mpaka mumechukua nabii wenyu mumemuita the mightiest. Then you are the material of hell, not in heaven. Change your faith. Yesu anataka tu useme yes, unaabudu yeye ama unaabudu the mightiest. Hivyo huyo mgonjwa imani yake ilikuwa ni pale kwa kisima. Watu walikuwa pale kwa kisima wameweka imani yao, hawakugundua Yesu Kristo. Lakini siku ya leo nimekuja kukuambia habari hii. Kuna Yesu ambaye ni Yesu wa Nazareti aliyekufa msalabani na akafufuka siku ya tatu. Maria mama wa Mungu hakufufuka siku ya tatu. Maria mama wa Mungu alikufa na akazikwa, na sasa ako kaburini, na hata hatujui kaburi yake kwa wapi. Muhammad yeye ako kaburini, hata hajaifufuka. Basi imani yako umeiweka wapi? Siku ya leo badilisha imani yako, basi umwamini Yesu. Usiwe kama huyu aliyekuwa na ugonjwa ama Wayahudi walioweka imani kwa kisima. Saa hii kisima ambacho Sasa tunakiongelea si kisima physical, ninaongelea kisima sasa ambacho ni Yesu Kristo. Amini Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, aweze uweze kupokea wokovu, uweze kuweka imani kwake, then upokee Roho Mtakatifu, uitwe mwana wa Mungu. Kwa maana wana wa Mungu wanaongozwanga na Roho Mtakatifu, hawaongozwangi na maroho za manabii ama maroho ya miungu mingine. Wanaongozwanga na Roho wa Yesu Kristo na kumwabudu yeye peke yake. Kwa hivyo weka imani kwa Yesu. Hii tumesoma katika John chapter 5 verse 3 and 4. Kuna kisima hiki. Ninazungumzia kuhusu kisima cha Bethesda. Watu walikuwa wameweka imani kwa hicho kisima. Sasa ukisoma verse 5 and verse 6, Jesus asked him, "Do you want to get well?" A simple question. Notice that a man did not went to Jesus. Jesus went to him. The man did not know Jesus is a healer. Yesu alienda kwake, si mgonjwa alimwendea, huyo mtu alimwendea, ni Yesu alienda kwake. Alienda kwake aone imani yake iko wapi. Lakini mtu huyo alianza story mingi, alianza story mingi. Na that's why siku ya leo Yesu amekuja kwako, wewe dada, wewe mama, wewe mzee. Yesu ako karibu na wewe na anataka tu ufanye, anabisha katika mlango wako. Yesu amekukujia wewe, na ndio maana amekutumainia siku ya leo, neno leo. Yesu amesimama karibu na mlango wa moyo wako. Ukisoma Revelation 3:20 anasema, ninasimama malangoni na bisha, yeyote atakayenifungulia basi nitaingia ndani yake, nitakula na yeye, nitashinda na yeye. Kwa hivyo Yesu amekukujia wewe kwa mlango wa moyo wako. Mungu Yesu anataka sasa mlango wa moyo wako wewe ufungue, umwamini. Yesu amekukujia vile alikujia huyu mgonjwa. Ukisoma hiyo John chapter 5 verse 5 and 6. Verse 7 inasema, the man started explaining to Jesus. All his thoughts were on the power of water, not on the power of Jesus. Huyu mtu alianza kumexplainia, oh, kuna nguvu, oh, sijui nini, nimekuja mapema, huwa ninakuja mapema, na wengine wanarushwa ndani, lakini Yesu hakutaka hiyo. Alikuwa ameamini nguvu za maji, hakuwa ameamini nguvu za Yesu Kristo. Kama angeamini basi huyo angepona saa hiyo saa hiyo, lakini waliamini nguvu za maji, hakuamini nguvu za Yesu Kristo. Hapo ndio verse 7 nasema, the man started explaining to Jesus all his thoughts were on the power of water, not on the power of Jesus. Hizo ni enzi za Yesu. Yeye hakutambua Yesu Kristo vile. In verse 8, nikimalizia na verse 8, Jesus healed the man instantly and complete. Hiyo utasoma katika Mark chapter 2 verse 11. Jesus healed the man instantly and complete. Yesu hakutaka storyteller kwa huyo mtu, alimponya instantly na kutoka mahali pale. Kwa hivyo siku ya leo, Mkristo wa leo, mzee wa leo, mama wa leo, Yesu hataki storyteller. Yesu hataki mtu wa mastori, anataka tu umwamini naye akupone, akuponye hiyo ugonjwa yako ya kuvuta sigara, hiyo ugonjwa yako ya ukahaba ambayo imekuwa imekukamata, hiyo ugonjwa yako ya kukuwa na wamama wawili, wewe ni mzee lakini uko na mama mwingine Nyahururu, mwingine ako Kirinyaga. Basi Yesu anataka tu umwamini akuponye hiyo ugonjwa mama, ya kukuwa na wazee wanne wa kununua shopping, wa kuzaa watoto, wa kulipa nyumba, wa kununua viatu. Basi Yesu anataka tu akuponye ubaki na mzee mmoja ili Aweze kukusamea dhambi za. Hii ni ugonjwa, ni ugonjwa, hiyo ni ugonjwa sasa, hiyo ni ukoma ambayo uko nao. Yesu anataka kukuponya na anataka tu umwamini, eh? Simple thing to believe, to keep faith in him, kumwamini yeye peke yake. Na ndio maana anasimama mlangoni anabisha. Yeyote atakayefungua mlango basi ataingia ndani yake na atakula na yeye. Je, unataka kufungua mlango wa moyo wako Yesu aingie? Basi ni wakati wako wa kufanya uamuzi. Wakati wako wa kufanya uamuzi. Mungu hakuumba mwanadamu amtupe jehanamu. Jehanamu, Mungu ndiye aliumba jehanamu. Na aliumba jehanamu malaika na sheitani wake, sheitani na malaika zake waweze kutupwa huko. Eh? Sheitani na malaika zake aliumbia sheitani na malaika zake, hakuumbia wanadamu. Lakini sasa wewe umeallow pepo nyeusi ya usherati, pepo nyeusi ya ulevi, pepo ya chuki. Unachukia tu watu ovyo ovyo. Hiyo ni pepo nyeusi. Yaani umeallow ameingia ndani yako. Sasa wewe unachukianga tu watu, eh? Unachukianga tu watu. Unachukianga tu watu ovyo ovyo. Hata naona mapasta wanachukia mapasta wengine, ministries zingine. Hiyo ni mapepo zimewawini. Maana kwa Yesu Kristo hakuna chuki. Kwa Yesu ni kupendana. That's why Yesu anasema katika John chapter, neno lake linasema katika John chapter 3 verse 15, anayechukia mwenzake ni muuaji. Kwa hivyo wameua. Hata kama wewe ni bishop umeua, wewe ambaye unachukia bishop mwenzako, wewe mwinjilisti unayechukia mwinjilisti mwenzako, wewe pastor unayechukia ministry zingine, wewe Mkristo ambaye unachukia Mkristo mwingine, basi you are a murderer. And the Bible say ya kwamba no murderer shall inherit the kingdom of God. Kwa hivyo hiyo ni ugonjwa ambayo uko nayo, na siku ya leo nimekuletea habari njema, maana hiyo ugonjwa ukiamini Yesu Kristo, anasema hivi katika Psalms 103 verse 3, akikusamea dhambi zako zote na anakuponya na magonjwa yako yote. Something you do, it is to believe and to confess Jesus Christ as your personal savior. Amesimama mlangoni, amekukujia siku ya leo. Ndio maana amenituma nikwambie, huyo Yesu nikwambie, amesimama mlangoni anabisha. Ukifungua mlango wako anaingia na anakaa na wewe milele, na anakupa Roho Mtakatifu ambaye atakuongozanga akikuonesha hii ni mabaya, hii ni mazuri. Kwa hivyo Roho Mtakatifu atakuwa akikuonesha njia nzuri. Kwa hivyo kama una Roho Mtakatifu, you are going to hell. Mkristo yote mwenye hana Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo, then forget about heaven, because that is the mark. Yesu atakuuliza, ni mark gani yangu uliokuwa nayo duniani? Maana mark ya Yesu Kristo ni Roho Mtakatifu. Na Mkristo kama huna Roho Mtakatifu, basi ni mark gani uko nayo? Ni mark ya ulimwengu. Ulipenda vitu za ulimwengu, uko na maroho. Kwa hivyo mbinguni utasauliwa. Ni kwa sababu haukuweza kutaka kukuwa na mark ya Kristo ama alama ya Kristo, na alama ya Kristo ni Roho Mtakatifu. Wacha tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, watu wako wamesikia neno, na ndiposa siku ya leo nimeongelea kuhusu kisima cha Bethesda. Baba, katika John chapter 5 verse 3 to verse 8. Baba, nimewaexplainia kwa sababu Mungu, kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa miaka 38, hakukuamini, ndio ukamwendea. Baba Mtakatifu, nasi umetukujia Bwana Mungu Baba, nimeeleza vile unataka Baba mwanadamu, maana wewe ulikujia wanadamu wakati ulisulubishwa pale msalabani. Na Mungu Baba, yeyote atakayeamini ulimwaga damu msalabani na kukuamini wewe, Yesu Kristo ataingia katika uzima wa milele. Nimewaeleza Baba Mtakatifu, sasa mtakatifu ni mwanadamu achukue hatua sasa ya kukuamini. Na ndio maana Yesu unasema katika John chapter 5 verse 30, hukumu yako Itakuwa ni ya haki, hautaekelea mtu yeyote, lakini wewe utahukumu kwa haki. Ni kwa sababu Baba walihubiriwa. Tunakupongeza, tunakuinua Bwana. In Jesus name I pray and believe. Amen. Shalom, shalom, shalom.